We are moving together as a family and we are going to capture that seat.
Serikali na jamii kwa ujumla imetakiwa kuunga mkono masuala yanayohusu vijana hasa walio maeneo ya mashinani ili waweze kujitegemea katika maisha ya baadaye. Wakizungumza katika eneo bunge la Ganze kwenye kaunti ya Kilifi, baraza la viongozi wa kidini kwa ushirikiano na wahisani wanasema kwamba ipo haja ya kuzingatia maslahi ya vijana, kwani ndicho kizazi kinachotegemewa kushika usukani wa sekta mbalimbali ama muhimu humu nchini. Wakati huo huo, pia wito umetolewa kwa serikali na wahisani kujitokeza na kusaidia eneo la Ganze kwa chakula na wanafunzi waweze kuendeleza masomo yao bila kukatiza. Anajiri siku chache baada ya kamati ya usalama katika kaunti ya Kilifi kusitisha kwa muda msaada wa chakula kutoka kwa wakfu wa Krishna katika eneo hilo kutokana na video zilizosambaa mitandaoni zikiashiria kulazimishwa kwa wanafunzi kuendeleza maombi ya Kihindu baada ya kupokea msaada huo.
We believe in humanitarian need. We believe in blessing lives and rising the rising generation, raising people up so that they have self-reliance and the ability to work and plan out their own lives and also create their own futures.
Furaha kwetu sisi kama gatuzi la Kilifi County kupokea wafadhili, na niseme ya kwamba tulikuwa na urahisi wa kufanya kazi, ease of doing business, ama kutanguliza mipango hii. Maanake mara nyingi kuna bureaucracy, kuna delaying, na lakini tumeona wamekuja wakatuambia malengo yao na sisi tukakumbatia ule mradi.
Tikana kidogo sana hapa kwetu. Kwa hivyo wanafunzi wengi sana wanakaa hata bila chakula, almost the whole day wanakaa shuleni na hawana chakula. Mvua zikinyesha hapa zinanyesha, haziwezi zikatosha kuivisha chakula mashambani. Wakati mwingine zinaachwa na mvua, so mimea inaendelea inakufa tu hivyo hivyo. So ni msaada tumehitaji sana.
Tunahitaji kwa sababu area hii kama inavyoonekana ni area ambayo ni ngumu. Hata huku vijijini huwa tunategemea sana sana chakula cha msaada kutoka kwa serikali, na hivyo huwa wakati mwingine ni afueni wakati ambapo tunafuata mfadhili wa kuweza kusaidia katika hali ya lishe katika shule zetu.